Ikikutangazia moja kwa moja kutoka mjini Ngara mkoani Kagera. Hii ni Radio Kwizera FM. Hivi sasa ni saa 6 kamili za mchana. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Msomaji ni Asma Ahmed na kwanza ni muhtasari wake. Watanzania wapiga kura kuwachagua viongozi wa serikali za mitaa. Rais Samia Suluhu Hassan ametuma salamu za pole kufuatia kifo cha Dr. Faustin Ndugulile, mkurugenzi mteule wa Shirika la Afya Duniani kanda ya Afrika. Na Israel imekubali kusitisha mapigano dhidi ya kundi la Hezbollah, hatua inayoweza kumaliza vita vilivyodumu kwa zaidi ya mwaka mmoja. Habari kamili. Dodoma. Rais Samia Suluhu Hassan ametuma salamu za pole kufuatia kifo cha Dr. Faustin Ndugulile, mbunge wa Kigamboni na mkurugenzi mteule wa Shirika la Afya Duniani WHO kanda ya Afrika. Dr. Ndugulile alifariki dunia usiku wa kuamkia leo Novemba 27 mwaka 2024 nchini India alipokuwa akipatiwa matibabu. Rais Samia ametoa salamu za pole kwa familia, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson, wabunge, wananchi wa Kigamboni, ndugu jamaa na marafiki na Watanzania wote. Aidha, taarifa ya Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson imeeleza kuwa ofisi ya Bunge kwa kushirikiana na familia inaendelea kuratibu shughuli za mazishi na taarifa zaidi zitaendelea kutolewa. Dr. Ndugulile aliwahi kuwa naibu waziri wa afya wa Tanzania kati ya mwaka 2017 2020. Pia alikuwa waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari mwaka 2020 hadi 2021. Ngara. Shughuli ya upigaji kura uchaguzi serikali za mitaa imeanza rasmi asubuhi ya leo Jumatano Novemba 27 mwaka 2024. Vituo vimefunguliwa saa 2 kamili asubuhi na vinatarajiwa kufungwa saa 10 za jioni, ambapo wapiga kura watawachagua wenye viti wa vijiji, vitongoji, mitaa, wajumbe wa halmashauri ya kijiji pamoja na kamati ya mtaa. Watanzania milioni 31,282,331 waliojiandikisha ndio wenye haki ya kikatiba ya kushiriki uchaguzi huo kwa kuchagua wenye viti wa vijiji, vitongoji, mitaa, wajumbe wa halmashauri ya kijiji pamoja na kamati ya mtaa.
Kwa majina naitwa Saduni Idrisa. Kwa kweli uchaguzi wa mwaka huu naona mambo sio mabaya, mambo yanaendelea vizuri, watu wamejitokeza kupiga kura.
Kwa majina naitwa Shakira Kibi. Nimepiga kura kwenye kituo cha Masama. Sisi wazee wametupa kipaumbele kusudi tusisimame muda mrefu tukaanguka chini. Tunafurahi kabisa na uchaguzi utakwenda vizuri kwa amani na usalama.
Kwa jina naitwa Amini Isa Ntazimira. Nimepiga kura, najisikia vizuri kwa sababu naona haki yangu ya msingi nimeipata. Utulivu ni wa kutosha, utaratibu uko safi, haki za watu zimezingatiwa.
Rais Samia Suluhu Hassan alitangaza kuwa leo Jumatano itakuwa ni siku ya mapumziko kwa wakazi wa Tanzania bara kuruhusu washiriki zoezi muhimu la uchaguzi huo wa serikali za mitaa. Morogoro. Mkurugenzi wa huduma za mifugo kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi amewataka wafugaji wa mifugo kuzingatia kanuni bora za ufugaji na kuepuka matumizi holela ya dawa za mifugo ili kuepuka usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa. Amesema baadhi ya wafugaji hawazingatii kanuni za ufugaji na hivyo huathiri afya za walaji hasa kutokana na matumizi mabaya ya dawa. Kwa upande wake, Dr. Elibariki Mwakapeje kutoka FAO amesisitiza kuwa 80% ya dawa za mifugo hutumika pia kwa binadamu na kutozingatia matumizi bora hupelekea usugu wa vimelea dhidi ya dawa. UVIDA ni changamoto inayoongezeka kwa kasi duniani ambapo zaidi ya vifo milioni 2.5 hutokea kila mwaka kutokana na tatizo hilo. Tanzania inaendelea kushirikiana na mataifa mengine katika juhudi za kudhibiti UVIDA. Dar es Salaam. Shirika la Viwango Tanzania TBS limewataka wazalishaji wa bidhaa nchini kuweka taarifa muhimu kwenye vifungashio vya bidhaa ili kumwezesha mlaji kutambua ubora wa bidhaa na kama itamfaa kwa matumizi. Akizungumza na waandishi wa habari, afisa udhibiti ubora Moses Mbambe amesema kuwa taarifa hizo ni muhimu Kwa mawasiliano kati ya mzalishaji na mtumiaji. Mbambe amesisitiza kuwa watumiaji wanapaswa kusoma taarifa hizo kabla ya kununua na kutumia bidhaa ili kuepuka matumizi ya bidhaa zisizo na ubora. Ameongeza kuwa taarifa muhimu zinazotakiwa kuwekwa ni pamoja na muda wa kuisha kwa matumizi, tarehe ya utengenezaji na viambato vilivyotumika ili kumsaidia mtumiaji kuepuka athari za matumizi ya bidhaa zisizo salama. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Masimanimba. Mkuu wa tarafa ya Masimanimba nchini DRC Bwana Emiri Kaguma amewataka waandishi wa habari kuepuka kutangaza taarifa zinazochochea chuki wakati wa kampeni za uchaguzi wa wabunge. Bwana Kanguma amesema vyombo vya habari vitakavyobainika kutangaza habari za chuki zinazovuruga uchaguzi vitachukuliwa hatua za kisheria, ikiwemo kufungwa kwa chombo cha habari na hatua dhidi ya mwandishi husika. Amesema uchunguzi wa tume ya uchaguzi umegundua kuwa taarifa za chuki zilichangia kufutwa kwa uchaguzi Disemba 23 katika tarafa ya Masimanimba. Pia amesisitiza wagombea kuepuka kampeni za chuki na zinazochochea vurugu, akivitaka vyombo vya usalama kuwa makini kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa amani na haki. Mogadishu. Serikali ya Somalia imesema haitautambua uchaguzi wa kiongozi wa Jubaland baada ya bunge la eneo hilo kumchagua tena Ahmed Madobe ambaye amekuwa kiongozi tangu mwaka 2012. Serikali ya Somalia inadai kuwa mchakato huo haukuwa halali kisheria kwa kuwa Madobe hakustahiki kugombea baada ya kutumikia mihula miwili kulingana na katiba. Msemaji wa serikali Farhani Jimale amesema mwanasheria mkuu ameagizwa kuwasilisha mashtaka dhidi ya Madobe. Hata hivyo, Madobe amepuuza upinzani kutoka kwa serikali kuu, akisisitiza kuwa ana mamlaka ya kuongoza Jubaland. Somalia ni shirikisho la majimbo matano lenye utawala wa ndani yakiwemo Puntland, Jubaland, Galmudug, South West na serikali kuu ya mjini Mogadishu. Yerusalem. Israel imekubali kusitisha mapigano dhidi ya kundi la Hezbollah la Lebanon, hatua inayoweza kumaliza vita vilivyodumu kwa zaidi ya mwaka mmoja. Baraza la mawaziri la Israel liliidhinisha usitishaji huo kufuatia miezi miwili ya mashambulizi makali dhidi ya Lebanon. Makubaliano haya yanaanza kutekelezwa leo Jumatano na bunge la Lebanon linatarajiwa kukutana leo kujadili mapatano hayo. Mpango wa kusitisha mapigano unahitaji jeshi la Israel kuondoka kusini mwa Lebanon ndani ya siku 60 huku jeshi la Lebanon likichukua nafasi yake. Makubaliano hayo pia yanatoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kusaidia ukuaji wa uchumi na miundombinu kusini mwa Lebanon ili kudumisha amani. Kabla ya kumaliza taarifa ya habari, huu tena ni muhtasari wake. Watanzania wapiga kura kuwachagua viongozi wa serikali za mitaa. Rais Samia Suluhu Hassan ametuma salamu za pole kufuatia kifo cha Dr. Faustin Ndugulile, mkurugenzi mteule wa shirika la afya duniani kanda ya Afrika. Na Israel imekubali kusitisha mapigano dhidi ya kundi la Hezbollah, hatua inayoweza kumaliza vita vilivyodumu kwa zaidi ya mwaka mmoja. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, TikTok na X @Radio Kwizera FM, YouTube Kwizera TV, na saa 10 alasiri utaletewa makala ya duru zetu alasiri kupitia Mseto Leo.